Gharama zimepanda kutoka bei ya mwaka jana tuliyokuwa tunauza viatu mwaka 2023, tumekuwa na utofauti mkubwa kidogo na mwaka 2024, na hiyo imetokana na gharama za uendeshaji hususani upande wa nauli. Nauli ziko juu sana. Kwa hiyo sisi pale tunapokwenda kuchukua mzigo gharama zimepanda, na hiyo imetokana na mafuta kupanda bei. Kwa hiyo kila unapokwenda unaambiwa kwamba gharama zimepanda bei na tozo pia ziko juu. Sasa mfano mwaka jana viatu kama hiki hapa tulikuwa tunakiuza shilingi 10,000, lakini mwaka huu 2024 tunauza shilingi 15,000. Kwa sisi wafanyabiashara wadogo tunaochukua mizigo yetu kutoka Tarime tunaishusha Mwanza, gharama tunaambiwa ni shilingi 12,000. Tunapofika kule kutoka soko la Mlango Mmoja kufika nani Nyamhongolo, bajaji gharama ni shilingi 15,000, nauli 12,000, na gharama za mizigo pia zimepanda. Kwa hiyo ukiangalia kutokana na hali ngumu ya maisha, inabidi sasa nao tupandishe kidogo, kwa sababu tunahitaji faida. Ila sababu kubwa ni ya gharama za maisha kuwa zimepanda, hususan upande wa mafuta. Kweli kabisa unapokwenda unaona ya kwamba hata na wao wanapoingia kwenye vituo vya mafuta gharama ziko juu, na wao wanapokupandishia sasa inabidi tuweke kaongezeko kidogo. Sasa sisi tulikuwa tunaomba.
Labda unawatakia nini sasa wazazi ambao wanakuja kuwachangia ili kupata viatu na mahitaji ya wanafunzi kwenda shuleni?
Ndugu mwandishi, mimi nilikuwa naomba wazazi wasishtuke sana na hii. Hizi gharama ni za kawaida, na pia waelewe ya kwamba sasa hivi gharama zimekwisha panda juu, gharama za maisha. Waendelee tu kumwomba Mungu atupatie nguvu, tutavuka salama. Hizi gharama za kupanda maisha ni swala la kawaida, zaidi ya yote ni kupambana tuna maisha. Lakini ni kweli kabisa sasa hivi hali ya maisha iko juu sana.